Asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Watu hutegewa mitego pasipo kujua. Mitego hutegwa mahala pasiri, mtu asijue kama kuna mtego, ili mradi tu wewe mtu ukapate kunaswa. Biblia inasema hofu na shimo na mitego vijuu yako, kwa sababu unakaa duniani. Kutegewa mitego ni jambo lisiloepukika. Labda kama unaishi mbinguni, huko ndio hakuna mitego, lakini kama unaishi Athi River, Nairobi, Kitengela, hata hapa lazima mitego utakutana nayo. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kila mitego ikateguke kwa jina la Yesu. Hata ile wanakutegea, wanategea watu wasiende church, hiyo mitego tunaivunja na yule anaitega tunamulaza chini. Hey! Hey! Kuna mtu anataka ufutwe hiyo kazi, hiyo ni mitego anajaribu kuweka. Hiyo mitego tunainasa, hiyo mitego tunainasa, hiyo mitego. Wengine wanakutumia wakiwa huko bara, wanasema hata huko Athi River hautaendelea, hata hapo umesema umeolewa hautaendelea, hata huko unasema unaenda kazi hautafanikiwa. Hiyo ni mitego. Kuna maneno ya watu wakikuambia ni mitego inakuzuia. Ninaikamata kwa jina la Yesu, ninaikamata kwa jina la Yesu. Ninakamata maneno ya kichawi waliokuambia hautafaulu, wakakwambia hautapata pesa na ikusaidie, wakakwambia hata hiyo ndoa haitafanikiwa, wakakwambia hiyo biashara haiendi popote. Hiyo mitego ninaitegua. Nasema hiyo mitego ninaitegua. Inua mikono juu, sema ndio. Nasema hiyo mitego ninaitegua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ili mradi unakaa duniani, ambia mwenzako as long as unaishi duniani. Hey, mwambie mitego ni lazima. Bwana asifiwe. Mitego ipo, iko kwa ndoa, wengine unawekewa kwa chakula. Mitego iko kila mahala. Wengine wanangojea unapolala, wanakuletea hizo ndoto za kishetani, kumbe zingine zimebeba mitego. Unakuta ya kwamba wameteka maisha yako. Wengine ni watu, wengine mnaweza shiriki kanisa na wao, na wanabadilishwa, wanakuwa mitego, wanakuchafua na maneno maovu yasiyofaa. Leo kila mitego Bwana akaikamate, kila mitego ukaondolewe. Walioficha kazini kwako, wakaficha biashara isiendelee, hiyo mitego ninaitegua. Nasema ninaitegua, nasema ninaitegua. Mume wako anatoka anaenda vizuri, akirudi amekasirika na hataki kuongea na wewe, kumbe alikutana na mitego ya kumuondoa kwa ndoa. Hiyo mitego ninaisambaratisha. Nasema hiyo mitego ninaisambaratisha. Watoto wamefungua shule, alikuwa anapata vizuri, lakini anaanza all of a sudden anakuwa mjinga, anaanza kuwa mtoto mtukutu, kumbe ni mitego. Walichukua kitabu, wakachukua kalamu ya mtoto, wakapeleka kwa mchawi, akawekewa mitego. Hiyo mitego ninatangaza kwa watoto wako. Nasema mitego kwa watoto wako inakochomeka. Hiyo mitego ninaikatakata. Nasema kila mtoto uliyebeba kwa tumbo yako na ukamzaa na amewekewa mitego, hata na majirani wasiokupenda, wasichana wako wakawekewa mitego, hawapati mwanaume wa kuwaoa, wa vijana wako wakawekewa mitego, hawapati kazi. Hiyo mitego ninairarua, hiyo mitego ninainasua, hiyo mitego ninaitupia moto, ninaipiga na moto. Kuanzia leo pata kazi, pata kazi, pata kazi, pata kazi. Sema Yesu. Wengine ulipewa chakula kumbe kina mitego. Mitego sio uchawi, kinaweza kikanenewa. Sema amen. Unaitwa mnaenda kunywa soda, wanasema akikunywa hii soda anifuate kama chizi. Unakuta unafuata mtu na si wa maisha yako. Bwana asifiwe. Pesa zingine unapewa unafikiri unasaidiwa kulipa rent, zimenenewa, zimewekwa mitego ndani yake. Kuanzia hapo utakuwa wa kutegemea watu, maana ulipewa pesa na iko na mtego. Yeyote uliyeangukia kwa mtego, ninakutoa kwa hiyo mitego kwa jina la Yesu. Mikono yako inaweza ambiwa hiyo pesa umeshika ndio ya mwisho, haitawahi shika tena. Weka mikono yako hivi, sema wewe, mikono yangu ninakufungua kila mitego, sema ninaiondoa. Fanya hivi, hiyo mitego iondoke. Kupata pesa na kupoteza haitawahi onekana. Kwisha. Nasema kwisha, nasema kwisha, tunasema kwisha. Yaani pesa ikiingia ndio ugonjwa inainuka. Unasema ile ugonjwa yangu nimeanza kusikia, maana uliwekewa mitego kwa pesa. Hiyo mitego ninaitegua kwa jina la Yesu.
Hiyo mitego ninaitegua kwa jina la Yesu. Nasema naitegua. Hata simu yako inajua M-Pesa ikiingia, kamtoto kamegojeka, kanalia usiku mzima, mnaangukia hospitali. Mkienda hospitali unaambiwa peleka mahali pengine, unakuta pesa ikiisha kanapona, kumbe ni mitego. Hiyo mitego ninaipiga na moto. Kama umekuja kwa ibada, hiyo mitego ninaipiga. Hey! Wengine hapa ninaambiwa mmewekewa mitego, wewe na your husband mkafilisike. Mumeanza kutumiwa roho ya kutoelewana, roho ya kuto move on, amuendelei, mlisimama na badala hiyo mumesimama, badala muende hivi mnaenda hivi. Kuna kipindi mnaelewana, kingine hakuna maelewano. Kuna nguvu za giza pia ninaonyeshwa zinaleta magonjwa kwa hiyo familia, zimeanza kuwanasa na kuwakamata. Maisha yenu sio vile tena, hauelewi what is happening in my family, hauelewi kile kinaendelea. Nimeona mitego ambayo imetoka nyumbani, imerushwa ikaanguka, mambo yakaanza kuharibika. Thank God, maana huyo mtu unasikia kabisa uko kwa ibada. Hiyo mitego ninaipiga kwa moto, ninaipiga kwa moto, ninaipiga kwa moto. Huyo anawatumia mitego ninamuweka chini. Kuanzia leo hata waona akiaccess anga yako atakuona. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Inua mikono, sema hiyo mitego ninaitegua. Inua mikono, sema hiyo mitego, sema hiyo mitego, sema hiyo mitego, sema hiyo mitego ninaitegua. Sema mitego kwa ndoa, mitego kwa masomo, mitego kwa my husband, mitego kwa ndoa yangu. Sema yote iteguliwe, iteguliwe, iteguliwe. Leo ninaambiwa hautalala kitanda cha machozi tena, hautalala ukiomboleza, hautalala ukilia. Ninakuondolea hiyo mitego, nasema nakuondolea by fire hiyo mitego iondoke. Nasema ichomeke. Mitego ya wachawi yachomeke. Mitego iliyowekwa kwa ardhi ya Athi River ichomeke kwa moto. Mitego ili wao waendelee kwa biashara na wengine wasiendelee. Hiyo mitego ninaikamata, ninaichoma na moto. Yeyote anayefanya na nguvu za giza hawataendelea. Wewe ambaye unatoa sadaka, endelea, anza kufaulu. Ninaachilia moto, hizo biashara zichomeke. Hey! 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 Siwaambie nafanyaga crusade si za mchezo. Niliambia watu kila mmoja chukua mchanga inua juu. Biashara zote za majini na mapepo leo zinawaka moto. Haleluya. Nikamaliza crusade kitu saa 1:30. Tukaenda saa 3 nilikuwa nimelala usingizi. Nikaamuka masaa ya maombi, nikakuta missed call kama 20. Na message zingine nimeandikiwa. Pastor, ulisema nini jana? Nikauliza nilisema nini? Amuka, ingia kwa town. Nyumba kubwa za biashara zimewaka moto, ni kuchomeka zinachomeka, muulize. Mazima moto yamezima moto Murang'a town.